Kuna ugonjwa ambayo imeanza kuenea sana Kenya, hasa hizi area za Nairobi. Yaani mpaka madaktari sasa wameanza kusema bana, if you are not careful bana, hii ugonjwa itakuja ileme sana vijana kwa sababu imeenea sana. Na hiyo ugonjwa inaitwa kisonono ama gonorrhea. Na inasemekana ile variant sasa imeingia Kenya imekuwa mbaya design mpaka inakataa mpaka kusikia dawa yani. Inakosa kutibika kwa sababu sana sana hii kitu inatibika na antibiotics. Lakini sasa imekuwa serious design mpaka inalemea mpaka antibiotics za Kenya bana. Hata si za Kenya. Yani wameshindwa mpaka kuielewa kwa sababu watu wameshindwa kupona. Now, hii kisonono inapatikanaje? Kisonono inapatikana wakati watu wana have sex, eh? Yani wakati watu wanararuana hapo hivyo. Now, sana sana inapatikana, ina depend hata kama unafanya oral sex, yani history ya kuchapana BJ ama hii ingine ya madem, ama hii ya kuingia na nyuma ile anal sex, ama tu ile ya tu ya kawaida yenye chali ana penetrate kwa pussy. Sasa hii hapo unaweza pata kwa hiyo, yani kwa hizo sex zote, kwa sababu zote ni sex, tuacha tukue tu real. Unajua sasa yenye tu ni common ni ya vaginal, yani hii ya chali anang'ang'ana anaingia pale kwa pussy na hiyo story inaishia hapo. Sasa hii kitu inafikaje, inafika paka sasa inakuwa dangerous hivyo. Ndo kuja yani ianze kuonekana, inatake mtu yani siku 2 mpaka 30 days. Yani kwa hiyo duration ya 2 to 30 days, unaweza ipata, that is after ume have sex, eh? Now, sasa symptoms ni gani? Kwa sasa lazima tujue tukue rada. Kwa madem, wanaanza kuexperience pussy inaanza kutoka, unajua kwa Kikuyu tunasema mahira ama vitu za green, eh? And then pia akienda kukojoa, anasikia ni kama anaumwa, anasikia uchungu akikojoa. And then akihave sex anajipata ana bleed, na si kawaida ku have sex kujipata una bleed, eh? Kama wewe si vajo ujue hapo bana kuna kitu haiendi fine, eh? Alafu kwa machali ni kawaida tu, yani unapata mtu yaani akienda kukojoa anasikia uchungu, and then anapata once in a while hapo kwa penis, inaanza kutoa hizo mahira, hizo vitu za green, yellow, zitago discharge, eh? And then alafu pale kwa arrowhead, by that I mean wanaume mnaelewa, pale kwa dick pale kwa arrowhead ukiona manzi imeanza kuwa no, imeanza kufura, eh? Ama pale kwa balls, eh? Pale kwa bolingo unasikia manzi inaanza kuuma, jua pale manzi, mtu wangu inaweza kuwa ni kisonono inakusumbua, ama ujipate manze unajikuna sana hapa kwa anus, hapa kwa mkundu ujue sasa hapa bana, enda tu haraka uangaliwe, kwa sababu sasa mtu wangu ukikosa kuwa rada hapa, vitu zitakosa kwenda fine manze. Yaani vitu ujue sasa kitu yenye iko hii kitu kwa madem inawafanya ikosa kuwa treated, ikosa hata yani kutibiwa, inaweza fanya dem akose kupata watoto. Yaani inaendaga inakula paka huko ndani kabisa, eh? Hii ni kitu lazima iangaliwe vizuri vizuri sana, eh? Alafu now, yani, sasa hii kitu unaweza itreat aje? Kwa sababu yani unaweza fanya aje manze usiipate? Kitu ya kwanza, ni ku abstain tu from sex manze. Saizi ni kunoma, eh? Yani hizi mashida zinakuja na venyewe uchumi imekuwa ngumu tena manze, tena unajipeleka kwa mashida zingine zieleweki. Kama kitu ya kwanza, kama huwezi abstain, by the way tumieni CD. Saizi ni kubaya, tumieni tu CD kwa sababu unasikia hata hii sasa hii variant iko Kenya saa hii haisikia antibiotics, iko tu ngumu, imekataa. Hata kama ni bacterial infection imekataa kusikia antibiotics kabisa.
Alafu pia testing ni muhimu. Before mhave sex, ambia tu your partner manze muende tu kwanza mpimwe, muone kama hii kitu itaweza, kwa sababu wenyewe mkikosa kuangaliwa and then uipate, na najua kuna watu wengine ni macarriers na hawajui wako nayo, lakini wanaweza patiana. So ukiwa ni vizuri tu mwende mpimwe, muonekane kama mko na hizo bacterial infections before sasa muamue sasa kwenda nyama. Now.